Hayo ameelezwa na afisa mdhamini Wizara ya Habari, Utalii na Mambo ya Kale Pemba, Khatibu Juma Mjaja, kwa niaba ya naibu katibu mkuu Habari, Wizara ya Habari, Utalii na Mambo ya Kale, alipokuwa akifungua mkutano wa wadau mbalimbali wa kujadili sera ya habari uliofanyika ukumbi wa Sanaa Raha Leo. Amesema wadau wa habari pamoja na wananchi ni watu muhimu ambao michango yao itasaidia katika kupatikana kwa sera madhubuti.
Sera sahihi ni ile ambayo wadau nao wana nafasi ya kuchangia, ya kuweka maoni yao katika utekelezaji.
Akiwasilisha sera ya habari katika mkutano huo, afisa mipango Wizara ya Habari, Utalii na Mambo ya Kale, ndugu Amina Omar, amesema miongoni mwa malengo makuu ya mabadiliko ya sera hiyo ni kujenga umoja na ushirikiano kwa wananchi ili kuleta maendeleo katika tasnia ya habari.
Serikali itahakikisha misingi ya utawala bora, sheria na kanuni za haki za binadamu zinaheshimiwa na kupewa umuhimu na vyombo vyote vya habari.
Wakichangia katika mkutano huo, baadhi ya wadau wa habari wamesema ipo haja kwa sera hiyo kuandaa utaratibu maalum wa kuviimarisha vyombo binafsi pamoja na waandishi wao juu ya maslahi bora na yenye tija.
Sasa hii sera isimame kidete kuhakikisha hawa wafanyakazi wakiwa binafsi, wakiwa serikalini, kila mmoja katika taasisi yake anapata haki zake.
Maslahi ya wanahabari. Imetajwa watendaji wa vyombo vya habari. Unaposema watendaji wa vyombo vya habari, ina maana unakusudia wale ambao wako katika vyombo tu, lakini kuna watendaji wengine ama wanahabari wengine hawako katika vyombo. Sasa hawa sijui tutawaangalia vipi.
Nikiripoti Mwajuma Khamis, ZBC.